Bwana Mnandi, mmejitokeza kuja kuipokea timu ya klabu ya Simba. Vipi timu umeionaje?
Timu iko vizuri, wamerudi wakiwa na afya tele, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wamerudi salama, ndio jambo jema. Kujipanga mpango mkakati kwa ajili ya game yetu ya kumalizia, yani ya kufungia msimu. Maana kama mechi ya kufunga msimu katika haya mashindano, kwa sababu hatuna cha kutafuta. Kikubwa sisi tunatengeneza heshima na kwa ajili ya kuwa namba moja kwenye kundi letu, ili mradi tupate mtu kibonde wa kundi lingine, ili mradi tuanzie away tuje kumaliza nyumbani, kwa sababu mipango yetu mkakati ya kufuzu kwenda semi final mpaka kuelekea finali ndio mipango yetu mkakati.
Kocha tumemwona anasema kwamba mechi ya Jumapili anataka ushindi ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kuna haja ya Simba kuweka nguvu zaidi kuchukua alama tatu Benjamin Mkapa?
Nguvu lazima tuweke binafsi, hata kama tumefuzu, hata kama tungekuwa tunaongoza kundi, nguvu lazima tuweke, tupate matokeo ili mradi tuheshimishe taifa letu na tuheshimishe klabu ya Simba, tuonyeshe kwamba katika hizi mechi sita ni ngapi tumeshinda, kwa sababu mpaka sasa tumepoteza michezo mingapi? Mchezo mmoja. Sawa, tumepoteza, maana kilobaki tumeshinda na kutoa sare. Kwa hiyo binafsi tunataka kutengeneza heshima zaidi, tumalize mchezo huu wa sita tukiwa tumeshinda, ili mradi tuweke takwimu zetu zikiwa sawa sawa. Naamini msimu huu tunapanda sana kwenye renki pale. Tulikuwa kwenye nafasi ya 7, naamini tunaweza tukasogea mpaka kwenye nafasi ya 5 na uhakika, kwa sababu timu inaonyesha imefanya vizuri kuliko msimu uliopita mpaka sasa tulikofikia.
Manake Simba mnakwenda kuingia robo finali kwa kuongoza kundi la kombe la shirikisho barani Afrika.
Ya, tunaingia robo finali na tunaenda kuongoza kundi barani Afrika. Haina ubishi kwa sababu tuko nyumbani na sio uwanja Benjamin Mkapa, ni machinjio yetu. Tunakwambia samaki siku zote achinjwi, lakini si mpaka samaki tunamchinja pale Benjamin Mkapa. Hatuwezi kuacha salama. Wanakuja lakini tunakuja kuwamaliza. Ndugu zetu unaona adui zao ndio wao wameshafika mapema kabisa. Wamefika kwa ajili ya kuja kuandaa mazingira ili wazoee mazingira ili kwenda kuwamaliza vizuri. Kwa hiyo naamini game yao imekuwa tough zaidi kwa sababu jamaa wanaonekana wana morali, wamefika wakiwa na furaha, wakiwa na bashasha tele kujua kwamba game ya hapa wanakuja kutafuta matokeo. Kwa hiyo wajipange vizuri kwa sababu adui yao tayari wameshafika nchini, wamejipanga kimkakati zaidi. Lakini naamini Constantine hapa hawezi kuchomoka, yeye tutamchomoa kile tunachokihitaji sisi. Kama tukitaka unyoya tutatoa unyoya, tukitaka mguu tutachukua mguu, tukitaka mkono tutachukua mkono. Yaani hivyo, yani mapema sana tutakuja kusherehekea pale tarehe 19.
Yanga unaiona kwenda robo finali?
Kwenda robo finali inawezekana, wakichanga vizuri karata zao watakwenda robo finali. Lakini kama wanachanga karata zao kwa ajili ya kuvunja vibubu, watakwenda kwa ajili ya kuvunja vibubu, lakini robo finali watakuwa wanaiona tu kwenye mbawa, kwa sababu binafsi mtu huyu ambaye haja qualify hawezi kukubali ukamvunjia kibubu akakubali. Sawa? Vikundi vyote vya kina mama vile, sawa, vikoba vinavunjwa wakati tayari muda umefika. Sasa huwezi kuvunja kikoba muda hujafika. Wale wamevunja kikoba kwa sababu muda wao umeshafika. Hawa muda hujafika, huwezi kuvunja kikoba. Kwa binafsi wajipange, wao wana kikoba na wale wana kibubu. Wao watakutana, watamalizana wenyewe. Mimi binafsi siangalii kesi yao. Mimi nitaangalia kesi yetu ya kumaliza shughuli ya kuongoza kundi letu. Ndio tutakayoiangalia zaidi.
Hussein. Wachezaji wa Simba wanaendelea kuwasili hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mohamed Hussein Zimbwe akiweza kutoka hapa akiongozana na Mzamiru Yassin, captain wa Simba. Chasambi na yeye akiweza kutoka hapo. Ladack Chasambi mchezaji wa Simba Sports Club. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni wachezaji wa Simba wakiendelea kurejea hapo, kama ambavyo unaona goalkeeper Abeli pamoja na Ali Salim wakiwa wameweza kutoka hapo, lakini vile vile kuna kocha wa Simba msaidizi Suleiman Matola, na yeye akiweza kurejea hapo, akiweza kutoka hapo Suleiman Matola. Kikosi cha Simba kikiweza kuwasili kutoka kule nchini Angola kwenye mchezo dhidi ya FC Bravo, ambapo Simba imeweza kufuzu hatua ya robo fainali baada ya kupata sare nchini Angola dhidi ya FC Bravo. Hivyo kikosi cha Simba kinarejea hapa nchini kwa ajili ya kukiwasha dhidi ya Constantine katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utakuwa mwisho kuchezwa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Benchi la ufundi la Simba Sports Club likiendelea kuwasili hapa nchini Tanzania likitokea kule nchini Angola kwenye mchezo dhidi ya FC Bravo. Kama ambavyo unaona benchi la ufundi la kikosi cha Simba likiendelea kuwasili hapo na wachezaji wa Simba wakiendelea kuwasili hapa katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Timu ikitokea kule nchini Angola katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo. Huyu anayemwona hapo ni Hamza, beki wa kati wa kikosi cha Simba akiweza na yeye kuwasili hapo, lakini vile vile kuna wachezaji wengine kama Chamao, Fabrice Luamba Ngoma akiweza kuwasili hapa, lakini vile vile kuna mchezaji mwingine huyu Jean Chazawa akisalimiana na mashabiki wa kikosi cha Simba. Jean Chazawa huyu mwamba huyu akiwasili hapo katika uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitokea kule nchini Angola kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya AFC Bravo, ambapo Simba imefuzu hatua ya robo finali baada ya kupata suluhu ya 1-1 na kufikisha alama 10 ambazo zinaiwezesha klabu ya Simba kuweza kufika hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji wa Simba wanaendelea kutoka hapa kwenye mlango ambao wa kuwasili. Huyu ni Valentine Nouma akiwa anawasili hapa. Valentine Nouma huyo unamuona hapo, beki wa kushoto kabisa wa Simba Sports Club, akiwa na Jean Charles Ahoua, huyo naye akitoka hapo. Jean Charles Ahoua mfungaji wa bao, Jean Charles Ahoua huyo akiweza na yeye kutoka hapo akiwa amejifunika koti. Wachezaji wa Simba wanaendelea kuwasili hapa uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kama ambavyo unatizama. Mwingine huyu hapa, huyo sio mwingine ni Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma mkata umeme kabisa huyu, aliyekata umeme kule Tunisia, huyu hapa, huyu mkata umeme Yusuf Kagoma. Huyo unamuona hapa huyu Yusuf Kagoma kutoka hapa airport.